Nipo tayari kwa sharti lolote utakaloniambia, imradi tu nifanikishe kile ninachokihitaji.
Inatakiwa uweze kujamiana na kaka yako ili uweze kupata mtoto. Nje hapo sina msaada mwingine.
Mganga, tunaomba turudi nyumbani tukajadiliane. Tutarejea kwa wakati mwingine.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Unaona sasa kilichotokea, yule mama kitutia mibao kweli. Hapa hatujui kama anaenda shuleni kusema au anaenda kwa wazazi.
Tatizo lako wewe ni muoga, tena muoga kupindukia. Sikiliza nikwambie, yule mama hana popote pa kwenda. Afu hapo unaongozana na mdogo wake mwenyekiti. Sijui unanielewa? Kwa kuwa na amani. Nimepata wazo. Yaani kwa jinsi kichwa changu kilivyovurugika, kata alivyonichanganya, anaulizwa pale huyo ni nani, kajifanya kama vile bubu. Anajifanya hanijui. Yaani kama vile kaona mzimu. Kanichanganya akili yangu. Yaani sasa hivi akili inazunguka. Naomba nirudi nyumbani.
Asa uende shuleni unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Na kakako Mkuza unamwambiaje?
Hilo nalo neno, yule baba anapenda hela yule.
Kaka, mimi sifiki kwako, nakatishia tu hapa, naenda nyumbani. Alafu mbona hiki kitu sikielewi kabisa?
Sio wewe tu mdogo wangu, hata mimi mwenyewe pia sielewi. Alafu nitaanzaje kujamiana na wewe hali ya kuwa ni dada yangu? Yaani hapo hata kama nitaficha sura yangu siwezi, na sidhani kama jogoo anaweza akapanda mtungi.
Sasa unanisaidiaje ili mimi tatizo langu niweze kulitatua?
Ila sikiliza. Ukienda shule, nenda kamwambie mwalimu mimi naumwa. Ukionana na kaka Mkuza, mwambie hujui nilipo. Hapa sasa hivi kilichobakia ni kubadilisha nguo hizi. Naenda hapo kwa shangazi.
Lakini mimi kakako Mkuza namuogopa alivyo mweusi kama mafuta ya lambo aliyokosa kiwango kwenye sufuria.
Kuhusiana na kaka Mkuza niachie mimi, yule kakaangu tunajuana, umenielewa?
Hii begi naenda nao wapi?
Nenda nalo shuleni ili wajue kama mimi naumwa.
Mimi ninachokiona, tutafute tu mganga mwingine.
Mganga tena?
Ya, tutafute mganga mwingine atatatua hilo tatizo lilokuwa nalo. Na kitu kingine, usije ukamwambia mume wako.
Siwezi kumwambia, kama unavyomjua shemeji yako. Na kwa hili.
Basi sawa, wewe nenda nyumbani na mimi naenda kwangu, ila baadaye nitakuja kwako.
Sawa kaka.
Mdogo wangu, yaani yule mganga ulikonipeleka ni hatari.
Mtoto mdogo ila ana mambo makubwa, amemshinda hadi shetani. Kule ulivyonipeleka na ukaniacha, sikaja yule mganga anavyoniambia mambo yangu, kama alikuwa chumbani kwangu anaona kilichotokea. Sina hata la kufanya, nakwambia nilibaki nimeemwa. Kajuaje haya mambo? Ah, yule mganga hatari. Nimekubali, nimekuaminia ndugu yangu. Hauna ubaya kwa yule mganga. Lakini nikamuomba, naomba niondoke nikabadilisha hata hizi nguo, maana hizi nguo toka nimekuja zimening'ang'ania kule. Kaniruhusu ili nije hapa nibadilishe nguo. Lakini kabla ya yote, mdogo wangu, nimeambiwa nibebe na maji ya bahari niende nayo kule kwa witch doctor.
Sasa dadangu, kusema kupata maji ya bahari kwa hapa ni mtihani. Kutoka Mkuranga maji unayapatia Kisiju, kule ndo kuna bahari.
Shoga yangu, nipe mrejesho.
Nilifika kwa kaka, nikawa nimeongea naye. Kaka akasema kuna mtaalamu anayemfahamu. Tukawa tumeenda. Mganga alichoniambia, uwezekano wa kupata mtoto ni mgumu sana, ila kuna njia mbadala ya kunisaidia endapo nitakubaliana na masharti.
Pole sana shoga yangu. Masharti gani hayo?
Masharti ni mazito sana. Ngoja niende kwanza nyumbani nikatulize akili yangu, alafu nitakwambia.
Mkela, hebu niambie ni masharti gani hayo? Mbona unataka uniache na wasiwasi? Cha kwangu mimi cha kwako, cha kwako cha kwangu. Hem, naomba uniambie masharti gani hayo shoga yangu?
Siko sawa, nitakwambia.
Lakini cha kufanya hapa, bora uongee na Kipunji. Ndiyo, kwa sababu yule ni mtoto wa kiume na yeye anaweza akachukua hata usafiri kwenda huko. Bora uzungumze naye.
Huyo Kipunji mwenye kisilani na mimi, miaka ya kwenda miaka rudi, atanielewa mimi, anisaidie.
Saa ingine dada, huwa unatumia mabavu, yule ni mdogo kwako, lazima ukimwambia kitu afanye. Hebu nenda kazungumze naye.
Sina jinsi, mara matatizo yamenishika hapa kwenye kaba koo. Nitakubali ndugu yangu, nitaongea naye. Haya, ngoja mimi nikabadilishe hizi nguo kwanza, nikaoge na maji nipate kupumua, maana hizi nguo zimeniganda toka nimekuja. Nilipo zipo.
Haya, sawa.
Ndugu yangu Kineza, kwanza samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa mimi na changamoto kaka yangu. Mpaka umri huu unavyoniona mimi sijafanyiwa suna. Sasa sijui ni walaumu wazazi, lakini yote na yote nimeona nifanye maamuzi mimi mwenyewe. Ndio maana nikakufuata unaweze kunishauri. Nataka hili jambo liishe, maana naenda kudhalilika. Hata mahusiano yangu sasa hivi yamekuwa na utata sasa. Naenda kukosa mke.
Mimi ninachokiona Bwana Umiko, na wala hatujachelewa, kikubwa kwamba tutafute watu au mtu ambaye anayeweza akakupatia suna. Na hapa kijijini kuna wazee wawili tu. Kuna huyu mmoja anaitwa Mzee Kufa Kulala na huyu mwingine Mzee Ndobe. Sasa ninachokiona mimi, tumfuate huyu Mzee Ndobe, ndo anayeweza akakupatia wewe suna.
Ah, sawa. Hilo jambo zuri. Vipi gharama zake?
Mimi nadhani hazitakuwa kubwa kwa sababu mtoto mdogo ni shilingi 5,000. Kwa kuwa wewe ni mtu mzima itakuwa ni shilingi 10,000. Alafu Bwana Umiko ndugu yangu, ninachokihofia mimi, wewe ni mtu mzima, kidonda sikitachelewa kupona.
Eh, sawa, usijali, maana shamba nilishaliona Aya, sawa. Samahani kidogo, nakupigia sasa hivi. Sawa.
Kaka, wow. Yeye unapendeza. Kweli mjini hakuongopi.
Asante mdogo wangu. Ehe, nimekuja toka jana, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa shangazi kaka, mwenzako jana nilizidiwa. Nilikuwa naumwa siwezi hata kutembea. Nikaenda pale kwa shangazi kwa sababu ni karibu na shule. Na nilipofika pale shangazi akaniambia hakuna kuondoka kwa sababu umezidiwa. Kwa hiyo nikalala pale na nimeamkia hapo hapo. Yaani hapa kwenyewe unavyoniona nimemtoroka. Nimekuja tu kujitetea kwa kaka Mkuza. Kwa sababu alikuwa ananikataza nisiondoke kwa sababu naumwa.
Sawa, kwa sababu ulikuwa unaumwa. Kwanza pole.
Asante.
Maana hata mimi nakumbuka shuleni nilikuwa nikisikia njaa kidogo kwa shangazi.
Mimi nakujua wewe cha uloo. Hivi kaka yupo kweli?
Kaka yako haeleweki kama yupo au hayupo. Maana unamjua kaka yako kivuruge.
Basi twende ndani.
Usijali. Kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye. Kwa hiyo nitakuja baada ya kumaliza mawasiliano.
Haya, ila siku hizi unapendeza.
Hey, hello. Samahani. Tuendelee na mazungumzo.
Kweli hilo na mimi linanichanganya sana. Kwa huyo mzee si atakuwa na eneo na mimi nikabaki huko huko mpaka nitakapopona.
Amna. Kwa nini uende ukakae kwa ule mzee wakati mimi ndugu yako nipo? Mimi sasa hivi niko mwenyewe, na kama niko mwenyewe ndugu yangu nitakusapoti, nitakuwa nakuja kwako kukutembelea mpaka nihakikishe kidonda chako kinapona.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana, utakuwa umenisaidia pakubwa sana kakaangu. Fanya hivyo nisaidie.
Alafu na kitu kingine bwana Umiko, nataka unisaidie. Mimi nina ndugu zangu wanatoka mjini, wana matatizo yeye na mke wake. Kwa hiyo wapi tunaweza tukapata mganga?
Oh, sawa. Unakijua kile kijiji cha pili kule kwa mzee Rajabu kule?
Ya, nakufahamu.
Ule bwana kuna mganga namsikiaga mtaalamu sana, yani anayajua sana hayo mambo. Anaweza akakusaidia. Yaani ukifika pale tu ukiulizia huyo mganga utampata, anaweza kukusaidia.
Basi sawa, mimi naona tusiuweke sana. Sawa, na shughuli fulani nafanya nyumbani na wewe nenda nyumbani. Wakishafika mimi nitakwenda nao.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante kaka.
Afadhali nimekuona ndugu yangu. Uko poa lakini?
Niko poa.
Ndugu yangu, utanilia mimi mpaka lini? Mimi ndo ndugu yako, hata kama nimekosea, utamtupia nani? Si bora unisamehe tu ndugu yangu jamani.
Embu acha kuzunguka. Shida yako ni nini?
Ndugu yangu, mimi nina shida. Shida yangu ni moja tu. Naomba unisaidie nipate maji ya bahari. Basi.
Inamaanisha huko ulikotoka hamna bahari au katika mizunguko yako yote hujakutana na bahari?
Kwa matatizo nilionayo, nikisema niende hapa mpaka mjini, mambo yangu hayatakuwa sawa ndugu yangu. Naomba unisaidie ndugu yangu nipate maji ya bahari niweze kwenda kwa mganga nikamaliza matatizo yangu. Kama hiyo sehemu itahitajika usafiri, hata nauli mimi nitakupa ndugu yangu, ili niweze kujisaidia matatizo yangu.
Hiyo pesa ya nauli ambayo unahitaji kunipatia, ungenipatia wakati ule baba anaumwa.
Ndugu yangu, kuhusu baba tutaongea wakati mwingine. Nitakuelezea kila kitu kuhusu masaibu yaliyonikuta. Naomba nisaidie kwa hiyo.
Hayo maji unahitaji nikuletea hapa nyumbani au huko kwa mganga wako?
Naomba uniletee hapa nyumbani.
Kuna shida nyingine?
Hapana. Ukinisaidia nitakushukuru.
Huyu dada mjini hapa kaliki, anakimbilia kijijini, ameshayavaga. Jamani, hii familia mtihani.
Jiwe, vipi?
Hamna. Hamna chochote.
Mbona kama hauko sawa?
Hapana, nipo sawa. Madam Grace. Samahani. Najua unaingia huku chooni, lakini nakuomba usiingie.
Kuna nini?
Naomba unisikilize. Nahisi kuna tatizo.
We Jiwe, mimi nimebanwa na mkojo, alafu habari za kuwa unanitisha tisha mimi sitaki. Kuna nini?
Madam Grace, tafuta sehemu nyingine ujihifadhi, lakini hivi vyoo havipo sawa. Nisikilize mimi. Umenielewa?
Mzee Chendu,
Mhm.
heshima yako Mzee Chendu.
Asante.
Lengo na mazumuni la kukuita hapa ni juu ya kule mzimuni. Mimi nimechoka. Nimechoka kuhudumia kiumbe chako. Nimeshatoa kafara sana sana. Muda wangu umeisha. Nataka kupumzika. Ndio maana nimekuita hapa kukueleza.
Usisahau kile ambacho tumekipanga. Haitakiwi na wala siwezi kuthubutu kumtafuta mtu mwingine. Unapaswa kutumikia kama ulivyoanza.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Kuna vitu vya kutisha uadui. Yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji atakiuzwa na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,